ZumaridiNews TV.
Hakika watumishi wa Mungu, kama jinsi Mungu anavyosema kwamba tutahukumiwa kwa haki, kwa sababu Mungu amejifunua kwetu kwa kiwango kikubwa sana. Nadhani kama jinsi alivyosema Isaya, jinsi alivyosema na Mungu kwamba hata vizazi vilivyopita Mungu hakujifunua hivi. Mungu hakujifunua kwa kiwango kikubwa kama hiki hapa tulichonacho leo. Lakini angalia Mungu anavyoongea. Tutaficha wapi uso wetu sisi? Tutasema nini mbele za Mungu? Na tumeshaujua uso wake. Angalia maneno ambayo Mungu anayasema, aliumba mbingu na nchi. Tutauficha wapi uso wetu endapo tutaendelea na dhambi? Tutasema nini mbele za Mungu? Tangu umeanza kuabudu, ushawahi kuona haya mambo? Mpaka kufikia hapa leo upo kwa Mfalme Zumaridi. Ulishawahi kuona Mungu anasema kwa kiwango kikubwa hiki? Watumishi wa Mungu, tutahukumiwa kwa haki endapo tutaacha mabaya. Mungu ametoka kuongea hapo kupitia Isaya kwamba amejifunua kwa kiwango kikubwa, tumeziona rangi zake. Lakini kipindi kule uzao uliopita hawakuweza kuona rangi kama tunavyoona sisi. Hawakuweza kuona. Kwa hata kama walihukumiwa, walihukumiwa tu, lakini hawakuweza kuona rangi kama sisi tunavyoona, tunaposikia. Nani sasa hapa anasema kama Zumaridi sio Mungu hapa? Kwa matukio kama haya. Nani atasema hapa kama Zumaridi ni tapeli kwa mambo kama haya hapa? Watumishi wa Mungu, tubadilishe njia zetu. Badilisheni njia. Tumeuona uso wa Mungu kwa kiwango kikubwa mno. Yaani kwa kiwango kikubwa mno tulivyoona uso wa Mungu. Kuona uso wa Mungu sio muone Mungu uso wake kibinadamu. Hivi anavyowatokea watumishi na kusema nao, huo ni uso wa Mungu. Hiyo ni rangi ya Mungu. Maono makubwa kama haya, lakini bado mtu anaenda kuzini. Jumbe nzito kama hizi, lakini mtu anaiba. Haogopi hata kuiba. Mambo makubwa na mazito, lakini mtu anadiriki kusema na kulalamika, kulalamikia Mungu kwa kiasi hiki kikubwa ambacho Mungu amejifunua kwetu. Kajifunua Mungu kwa kiwango kikubwa. Hii yote ni kwa sababu ya kiongozi aliyesimama mbele yako. Kama sio kiongozi anayelia mbele zako, wewe Mungu atajifunua kwa kiwango kikubwa hiki. Ajifunue kwa usafi gani ulionao? Ajifunue kwa utakatifu gani wewe ulionao mpaka Mungu ajifunue, ajieleze hivi? Kwa usafi gani ulionao wewe mwanadamu? Lakini Mungu anajifunua kwa sababu kuna mtu anamlilia na anampendeza, mpaka uso wake unaonekana kwa kiwango kikubwa hiki. Tutajibu nini sisi? Shetani, kama ulivyosikia ujumbe wa Isaya, shetani amehukumiwa kwa haki, na sasa Mungu anaingia duniani ili wanadamu wote wamtambue, watakaomkataa awahukumu kwa haki, maana wameshamjua. Sasa point umejua hiyo, umesikia hiyo kwamba sasa hivi wanatembea dhambini kwa uonevu, maana hawajamjua Mungu. Sasa anashusha msamaha wake kwa dunia, wamjue, wauone uso wake kwanza. Wakishauona ule uso wa Mungu, wakimkataa, sasa waunganishe na shetani aliyemjua Mungu na akamkataa, ndio wakatupwe kwa haki. Sasa sisi hatujamjua Mungu. Sisi sasa hapa tulikuwa tunaongelea watu wa mataifa kule. Sisi sasa uso wake hatujauona. Sasa tusipoenda, tukienda kinyume, tusipoelewa, tutaunganishwa na shetani, tutahukumiwa kwa haki.
Kwa hukumu yetu sisi ni kubwa, maana tumejua, tumeelewa kwamba hapa yupo Mungu wa kweli kwa mafundisho, kwa mambo kama haya. Tukiangalia vitabu vya Biblia huko, Mungu alisema na Mungu mara moja moja mno kwa watumishi huko. Ona sisi hapa kama maji. Hapa nikisema kama niinue maono hapa, tutashinda na maono. Wengi tumeona maono wakati wa ratiba hapa. Sio kwamba ni hao tuanze kuongea hapa. Wengi wamesemeshwa kwenye ratiba hii ya rehema. Wapo wengi humu manabii wamesemeshwa. Wengine sauti wamesemeshwa. Wengine maono kabisa wamesemeshwa wakati wa ratiba hii. Lakini ukiangalia enzi ya kina nani kule, ya kina Ibrahimu, hakusema Mungu kiasi hiki. Ndio maana Mungu alimwambia Isaya, mmeniona mimi Mungu, rangi yangu mmeniona, mmeiona, rangi yangu mmeiona. Mara ameshuka kwenye mwili, hiyo ni rangi ya Mungu. Lakini ukiangalia kipindi cha zamani hakushuka kwenye mwili. Leo sisi kwetu mpaka anashuka, anaongea ndani ya mwili wa mtu. Hiyo yote ni rangi ya Mungu ya kutufanya tuogope dhambi, tukimbie maovu. Ulimwona ni mchungaji anayeomba kama haya maombi yamekatwa ni masaa matatu. Hayo ndio naomba hapo yamekatwa nusu ndio yanakuletewa wewe. Hebu niambie, nimemwaga jasho kiasi gani kwa maombi hayo? Nimeumia kiasi gani kukulilia wewe tu mtumishi wa Mungu? Masaa matatu yamepunguzwa, yamekatwa, yakatolewa, ukaletewa nusu ya maombi. Unaliliwa dhambi uifanye wewe, zinaa ufanye wewe na starehe zako, uongo utapeli ufanye wewe, Mambo yote mabaya na machafu uyafanye wewe, afu mmoja na kubebea mizigo yako na kuombea, na bado naendelea kuombea, bado na mzi yake kwenye roho yako, bado naendelea kuombea na mzi yake. Ulishaona mchungaji gani anapoteza muda kuombea kanisa lake? Ataliombea mpaka na nini aombe? Ana nguvu gani ya Mungu mpaka aweze kuombea hivyo wewe? Ana uchungu gani na wewe? Ana uchungu na hela yako tu. Hana uchungu wowote na wewe. Kwa hawezi kuombea, maana hana uchungu, hana. Wala hajatuma wewe uende mbinguni. Hajatuma wewe uende katika ufalme, hajatumwa. Katuma pesa na nguvu za giza. Lakini angalia leo mwanadamu anafunga ofisi, anaenda kukuombea wewe. Watumishi wa Mungu, badilikeni, chukua hatua. Huyu ya madhabahu hakujua kama kuna rehema, mama yuko ujenzi kule. Hakujua kama kuna ratiba ya rehema. Hakujua kama kuna toba. Ya madhabahu huyu hapa alikuwa hajui. Maana alipokuwa hapa yuko kule kwenye ujenzi. Lakini ona Mungu jinsi alivyomuonyesha haya maono. Akamuonyesha kabisa kwamba ninawabatiza, nawatolea uchafu, nawasafisha. Akaona mto. Unaposikia mto ni neno, maji ni neno, unabatizwa kupitia neno. Ameona Ijumaa kuamkia Jumamosi, na ndio Ijumaa nimeshinda mimi hapa. Ijumaa nimekaa mpaka saa 3 kasoro, tuko kanisani. Na usiku yake ndio akapewa maono haya kwamba ninawatakasa na wabatiza ili kusudi mkakimbiliwe. Bila kubatizwa vile vitu vya zamani msingevipata. Akaona na wabatiza, alafu natoka na vitu vya zamani vinang'aa kupitia ubatizo wa Roho. Hatuna ujanja. Hajiambie Jumaa hapa kwamba Mungu, mnaweza kuona hapa sasa hivi tunahubiriana hapa, ukashangaa kesho kikatokea kitu hapa. Sikwambia, niambia kama tunazuia mauti ya kuzimu tu, lakini mauti ya mbinguni hatuizuii. Hiyo hatuizuii, maana ni mpango wa Mungu, kwa hatuwezi kuzuia. Tunazuia mauti ya kwenda jehanamu, kwenda kuliwa nyama tu. Hiyo tunapambana nayo. Hatuzuii Mungu kumchukua mtu umefika wakati wake. Sikusemaje mama? Haya, Jumamosi jana mtu Mungu amechukua.
Kachukua jana, nimesema juzi, nimetabiri hapa. Jana kabeba mzee wa kanisa. Kaenda. Na nilisema hapa Ijumaa kwamba mauti ya mbinguni haizuiliwi. Mungu anaweza hata leo tuko hapa pamoja, kesho tukasikia jambo. Nilisema hivyo Ijumaa. Kesho tukasikia kitu kingine. Tuko hapa leo Ijumaa, kesho Jumamosi tukasikia jambo. Tukalisikia Jumamosi saa 5 asubuhi. Na nimeitamka hapa. Acheni tusizoee, kwa sababu Mungu anaufunua sana uso wake kwetu, tukamwona wa kawaida. Tutateketea watumishi wa Mungu. Una maneno ambayo ameona huyu kijana. Hebu yaona haya mambo makubwa ambayo ameona huyu mtumishi wa Mungu Isaya huyu. Tazama ujumbe aliotoa Isaya ulivyo mkubwa na uhalisia wa ajabu. Turudi mbele za Mungu. Sio unasamehewa unarudi tena kujichafua. Unasamehewa utaachwa sababu sheria, kwa sababu Mungu unamuelewa. Msamaha utafikia hatua hausamehewi. Unaomba rehema na rehema yako haipokelewi kwa sababu unamjua Mungu kweli. Unatubu dhambi zako, unaangaliwa hivi, hakuna msamaha wowote unaopita kwa sababu umezoea misamaha ya Mungu. Utaachwa. Na sasa Mungu anamalizia. Anamalizia tu hapa. Anatakiwa aende duniani, anakuachisha ziwa. Usitegemee kutanyonyesha mpaka lini wewe. Unaachishwa ziwa. Mtoto anapoachishwa ziwa anajitegemea. Wewe mzazi umefikia hatua kumuozesha binti yako au kumuozesha kijana wako, unampa tena mtaji na kuanza maisha huko. Unaanza kulea ambaye umemzaa ambaye ni mdogo. Unaanza kusomesha walio wadogo, lakini aliyekomaa hautamjali, utamwacha, ameshajua kujitegemea. Ndiko tunakoelekea sasa. Tunakwenda kujitegemea. Na Mungu anafunga mkataba na uzao wa kwanza sasa hivi. Nimesema kwamba ukishaona ametenda, anaingia duniani, hapo sasa ndio usahau wewe. Utajisimamia wewe kama wewe. Kama dhambi bado umefanya misemo ya maisha yako, hapo ndio amekuacha. Hawezi tena kurudi nyuma, arudie wewe kukusamehe. Anaelekea kuokoa dunia imtambue ila ihukumu, kama ulivyosikia. Anataka dunia imjue kwanza, ndiyo aihukumu, aimjue, ikimkataa na ameshaionyesha sura yake, ndipo anahukumu kwa haki, anawaunganisha na shetani ambaye alimjua. Sasa sisi hapa tunaona mengi, tunaona mengi, sauti nyingi za Mungu zinatusemesha, tunasikia sauti na sauti. Watumishi wa Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, tena Mungu wa kweli. Kama ni Mungu wa kweli, jipange mtumishi wa Mungu, jipange mwanadamu, ikimbie kitu inaitwa dhambi. Nimekwambia tunaipenda dhambi kwa sababu bado tuko mwilini. Tukitoka mwilini ndio majuto ya milele. Tunapenda kwa sababu tule mbele. Tukitoka mwilini ni kilio cha milele. Ona sasa umeshatakaswa. Leo ilikuwa ni siku 7 tunaomba, lakini angalia leo umesamehewa. Ilikuwa ni siku 7. Mungu ameona roho yako imepondeka. Umepondeka, wengine mmelia, mmejutia makosa, mmefutiwa. Sasa anza tena pamoja tena. Tembea kwa uangalifu na tembea unatubu. Kuna dhambi zingine ambazo hujui kama dhambi. Tembea unatubu. Lala tubu ndio ulale. Tubu kwanza ndio ulale. Tubia. Roho yako inaongea vitu vingi. Roho yako inasema vitu vingi. Tembea unatubu. Jijenge kwa roho, jijenge kwa habari ya kuna tubu kwenye roho yako.
Utafanyaje? Utasema nini? Huyu ni Mungu wa kweli, na Mungu nimewaambia ni mmoja tu. Njia ya kwenda mbinguni ni moja tu. Garagara huko binuka, mbingu ni moja tu. Tembea zuhura, mbingu ni moja tu. Tukana ziaki, Mungu ni moja tu. Ziaki sana, tukana, mbingu ni hii, mlango ni mmoja na mtumishi ni mmoja. Fanya yako yote, lakini mbingu ni Zumaridi. Fanya yako yote, binuka, mbingu ni Zumaridi. Mbingu ni Zumaridi. Tukana, sengenya, lalamika, mbingu ni moja. Hakuna mbingu mbili, hakuna wala hakuna watumishi watano. Kama Mungu alivyo mmoja, na ndivyo Mungu anatuma duniani mtu mmoja. Hawezi kutuma watu 10. Kama mbingu ilivyo moja, kama roho ilivyo moja, ikajigawa ikaja kwetu, na ndivyo mtumishi ni mmoja anayezaa watu kuwafikisha katika ufalme. Hakuna wachungaji 80, hakuna wachungaji 800, hakuna hata kama ilikuwa makanisa milioni 1. Mungu ni mmoja, na mtumishi wa Mungu mteule aliyepewa agano na siri za Mungu ni mmoja, aliyefungiwa agano na Mungu ni mmoja, ndio anazaa watu kuwapeleka katika ufalme, kupeleka injili. Kuna kwamba makanisa 30, makanisa ngapi kila mtu na hakuna. Mlango ni moja. Mungu anachagua mtu mmoja, anakaa ndani ya mtu mmoja, anakaa kama ilivyokaa kwa Yesu, kwa Ibrahimu, kwa nani? Mmoja tu. Kisha yule mmoja ndio anaanza kuzaa na kuwajuza watu habari za Mungu, sio watu 10. Kama Mungu ni mmoja na mlango ni mmoja, kama mlango ni mmoja na mtumishi ni mmoja, anayewafanya watu waijue kweli ni mmoja, ambaye anaumia, ana uchungu na maumivu makali kwa habari ya roho zake zisipotee, zisiliwe nyama, zisiangamie, zisiteketee katika ziwa la moto. Ni mmoja. Mwenye uchungu wa roho ni mmoja, mwenye maumivu ni mmoja, aliyekabidhiwa mmoja tu. Tusimame imara. Tumekaa kwenye viti katika ulimwengu wa roho. Kama jinsi alivyoona nani, nafsi zimekaa. Haya, vazi la kilawi limevikwa. Hebu niambie wewe mtumishi wa Mungu, lakini aliona mnatolewa, mnatolewa kwenye giza, mkafutwa na Zumaridi akiwa ameshika fimbo, mkafutwa mkawekwa kwenye mwanga, mkakabidhiwa kiti na vazi. Kumbe bila hivyo mngevaa kiti, mngekaa. Bila hivyo mwanga mngeupokea. Bila hivyo mwanga mngeupokea. Kiti mngekalia, vazi mngelivaa, kwa sababu aliona ni wachafu. Geuka, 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 geuka. Tugeuke, tembea una tathmini. Tembea una tathmini. Mimi nakwambia, unichukie, unikatae, uniseme mimi naongeongea sana ni sawa, ila mimi nanawa. Ninanawa mbele za mbingu. Kazi tabaki kwako. Mimi mbele za Mungu nanawa. Nimesema iliyo kweli, nimekemea dhambi, nimewalilia rehema, nimeombea rehema ya machozi, ya jasho. Ninanawa mbele za Mungu. Mbele za Mungu mimi ninanawa. Maana kama nikuombea nimewaombea, kuwafundisha nimewafundisha, kuwaelekeza nimewaelekeza. Kwa Mungu mimi sina kosa. Kwa Mungu nimenawa, haki nimeisimamisha mbele za Mungu. Kama Mungu alivyoniagiza kwamba nifikishe watu katika ufalme. Na kanuni ya kufikisha watu katika ufalme ni kuwaombea na kuwasamehe na kuwalilia. Nimewaombea na sijaanza leo kuwalilia nyinyi hata mnafika hapa. Miaka nenda narudi nalia na kanisa. Kwa mbele za Mungu mimi sina hatia, kwa sababu nimeitenda haki ya Mungu kuwalilia nyinyi. Nimeitenda haki ya Mungu kuwaombea. Sina hatia kwa Mungu, maana nimetenda haki yake. Baba, nimelikabidhi kanisa kwako, nimeliombea kanisa kwako, nimewafutia makosa, nimefanya hivi, nimetenda haki kwa Mungu. Kwa kazi kwako ukirudia makosa, maana mimi nimenawa, nimekuombea Mpaka nimefikia hatua Mungu ametoa jina lako kwenye vitabu vya hukumu, katoa jina lako vitabu vya kuzimu, katoa nafsi yako jehanamu, katoa nafsi yako kuzimu, mbinguni, katoa nafsi yako kwenye ziwa la moto, katoa nafsi yako kuzimu, katoa nafsi jina lako kwenye vitabu. Unaona jinsi alivyotoa ujumbe mkubwa kwa kukaa. Jifikiri amekaa hivi, alafu anapewa ujumbe mkubwa kama kwa kukaa, sio kwa kuomba. Tutasema nini sisi? Tumeona makubwa kama haya. Hajaomba, ameambiwa kaa kwenye kiti. Kaa kwenye kiti, sio kuomba. Kaa kwenye kiti. Amekaa kwenye kiti. Tayari alifikiria atachomoka, atoka kiroho aende akapewa ujumbe. Lakini Mungu akamwambia, sasa hivi nina hatua kubwa kiroho. Nina hatua kubwa. Kakae, tuliza fahamu zako niseme na wewe. Ona jinsi alichokiona. Yeye akajua nenda mbinguni kwenda kuona, akapeleka mbingu ya duniani madhabahuni kule. Akaona jinsi anavyolia, anajiangalia machozi yanatoka damu katika roho. Baba yako anaomba, machozi yanatoka damu. Vitabu akafungula milango, vitabu viko mle vyeusi, majina. Ndio maana Mungu aliomba majina yaende haraka kule. Ona sasa alichokuwa kikusudia. Ona sasa Mungu alivyo na akili nyingi. Tulijua sisi kama kuna jambo kubwa kama hili hapa? Tulijuaje kama kuna kitu kikubwa kama hiki Mungu akataka majina haraka yaende kule? Tulijua sisi. Lakini amefika majina tutaa na ratiba ikatoka. Yameingia tu majina kwenye madhabahu, nimeanza kuyaombea na ratiba ikashuka na kushuka pale pale ya watu kusamehewa dhambi zao. Hamna kanisa kama hili, tafuta. Hakuna ulimwengu mzima, dunia yote, tafuta, tembea. Hakuna. Tembea kote. Hata pale asi hapa huwa ni kwa utani. Anaanza na kana tulia, lakini anajua jibu ni Zumaridi. Anajua kabisa kwamba nimetoka hapa, lakini hapa ndo kuna Mungu na nitarudi hapa hapa. Tembea. Tembea makanisa, angalia YouTube, angalie kama utakutana sasa na imani kubwa yenye ujazo kama hii. Haipo. Na ndio maana Mungu anachukua roho la taarifa. Mtu anatolewa duniani anapelekwa mbinguni kwa taarifa. Kwa taarifa maalum. Ona taarifa ya Ijumaa hapa. Sima taarifa hii. Ona taarifa ya Ijumaa. Ona Mungu alipoanza kuliandaa kanisa, kumbe kuna mtu anavuna. Ona ibada ya Jumapili iliyopita ilivyokuwa hapa. Tazama shangwe iliyokuwa hapa. Kumbe shangwe ilikuwa ina jambo la kuchukua roho. Tazama Mungu alivyoteremsha roho ya shangwe Jumapili. Ona jinsi zilivyomiminika roho kutoka mbinguni. Zinashangilia maana zinajua kuna mtu analetwa katika ufalme. Ona Ijumaa mahali hapa mafundisho makubwa mazito ya ajabu ambayo mhudhuria Ijumaa. Ona Jumamosi Mungu amebeba roho. Cheki hayo maandalizi mpaka Mungu kuchukua roho kupeleka mbinguni. Cheki maandalizi, yeye mwenyewe anaaga kwa binti yake. Anaaga kwa kuongea. Mwanangu mimi naenda mbinguni. Anaongea na kuongea dakika 5 nyingi na kwenda. Tapata kanisa la wapi? Kanisa la utambulisho, mpaka yeye mwenyewe anatambulishwa, mpaka anatoa sauti yake, anaongea kwa binti yake. Anaacha ujumbe ili mjue niko sehemu salama. Utapata kanisa la hivi, watu wanakufa ovyo, wanakatika ovyo, bila taifa yote, mtu anaamka ameshakufa. Hamna taarifa kanisani, hamna taarifa wapi, hamna taarifa popote, wala hamna taarifa popote, hamna. Unaamka mtu amenyamaza.
Shetani amechukua. Lakini taarifa, mtu anaenda mbinguni na taarifa inatokea. Tuna Mungu wa maajabu. Na ndio maana anasema sura yangu mmeizoea. Nimeufunua sana uungu wangu kwenu wanadamu. Nimeufunua sana kweli. Soma maandiko uone kama Mungu alisema kama sisi hapa sasa hivi. Chukua Biblia pale uone. Soma maandiko uone kama Mungu Baba alisema kama sisi anaposema na sisi. Alisema kwa nadra sana. Tena kwa nadra, mtu anaweza akamaliza agano, akamaliza akafunga agano. Amesema na Mungu hata mara tano tu. Akamaliza agano ikaisha. Lakini sisi hapa manabii wakubwa wadogo nani, Mungu anamiminika maneno tu kwa sababu ya kiongozi aliyemtafuta Mungu kwa bidii. Kwa sababu ya kiongozi aliyefanya dunia. Kwa sababu ya kiongozi ambaye ameivua dunia, kaikimbia dunia, analia, analia, anaomba, Baba irehemu dunia, irehemu dunia, iokoe dunia. Sio mtu anaomba, ana maombi ya shida, baba baba baba, akashika kabeba akaenda karudi. Shikeni imani. Hapa hata kama ukiondoka unaondoka ukijua naenda sehemu salama, kwenye pumziko la milele, na ndiko tunakwenda kuishi watu wote kwa sababu ya mafundisho. Songa mbele. Tuko ukingoni. Tuko ukingoni. Usirudi kwenye dhambi ulizokuwa unazifanya. Tetemeka na kuogopa. Kifuatacho utaachwa. Maana uso wa Mungu unauona. Haya mambo ni makubwa. Mimi mpaka natetemeka naogopa. Haya mambo ni makubwa. Natetemeka mpaka naogopa. Mtu unatolewa jehanamu mpaka unasikia mama kaugua, tukamkimbiza mpaka hospitali. Kumbe ni nafsi imetoka jehanamu. Mpaka sasa hivi mwili uko hivi umeyumba yumba. Nafsi. Sasa Mungu akikuacha na maono unatoa. Akikuacha Mungu. Na waliongea tu maneno na Janet. Janet alimpa maneno, akayatunza hapa. Akashindwa kuja kuyafungua kwa Mungu kule, akayaweka hapa akayatunza, yakampeleka jehanamu maneno. Yakampeleka jehanamu huyu. Maneno aliyoambiwa akayaweka hapa, yakajeruhi roho yake, akayatunza kwenye roho, yakampeleka katika ziwa la moto. Karudishwa kwenye na Mungu akaniambia huyu yuko motoni kwa sababu ya 1 2 3, yuko motoni huyu na huyu na huyu na huyu kwenye madhabahu. Na aliwafanya wafike ni huyu. Waambie watubu wenyewe walie mpaka mimi ni Mungu niwatoe kwenye ziwa la moto. Waambie walie, walilia toba bila mimi kuwasaidia. Waliomba bila kuwasaidia. Lia toba kila saa 2. Nikasimamisha maombi yote ya saa 2. Kipindi cha saa 2 maombi yao ya rehema na toba. Mpaka Mungu akaniambia utaona ishara. Na usiseme, utaona tu kuna ishara itatokea ndio ujue umetoka jehanamu. Huyu hapa aliwaka moto mpaka ubongo. Aliwaka moto mpaka ubongo, alilia, macho yakazima yaoni, akawa kipofu. Baada ya nafsi kutoka jehanamu na kurudishwa kwenye mwili wake, akawa analia tu, maji mwilini yakaisha, ule moto, nafsi ilivyotolewa ikaingizwa kwenye mwili, maji yaliisha kwenye mwili wake, akaenda kuongezewa maji hospitali. Yaani mpaka sasa ana wiki nzima yenyewe, ndio maana hata maono hajaja mama yao hapa. Wiki nzima hajaingia kwenye maombi, kwenye chumba cha maombi. Anaumwa. Jehanamu. Kuongea na Janet akayaweka roho yale maneno, akampeleka na kumpeleka motoni. Yakaenda kumhifadhi katika ziwa la moto. Kwamba wewe hujui, subiri. Wewe hujui Zumaridi ni nani wewe? Haujui kwamba Zumaridi ni nani wewe? Hujui. Wewe una miaka mingi, hujaita miaka miaka mitatu hapo. Sasa wewe nikakuhifadhi kwanza huko, ukipata neema nitakutoa. Sasa alikuwa na maono anatoa hapa na jehanamu yupo. Lakini anaona maono na Mungu anamsemesha na motoni yupo. Na maono anaona. Sauti ya Mungu anaisikia. Ujumbe tunasikiliza. Jehanamu yumo. Niambie Haujui na unaona na maono, unajikuta unatumika daraja, unakufa, unaenda kutupwa kwenye ziwa la moto, na vitu kwa nabii mkubwa kanisani. Waliangalia kwanza kumlaza, tumlaze, tumpumzishe, ana hali mbaya. Katanga kulazwa, rudishwa nyumbani. Kaongezwa maji, moto umeingia kwenye mwili, ile nafsi. Mifupa inawaka moto, mifupa inawaka moto. Kichwa imechanganyikiwa, kinawaka moto. Mwili wote unawaka moto, macho yakapigwa upofu, akaacha kuona. Akaacha kuona, akazibwa macho ule moto, macho akaacha kuona. Nafsi imerudishwa na ishara juu akaifunua Mungu ikadhihirika kwake. Niambie watumishi wa Mungu, maushoga haya sio na maana. Mtu unaona anarupuka maneno na unamsikiliza tu. Nawaambia kila siku usisikilize mtu alishachanganyikiwa. Ukimwona mtu atoka kwenye line toka. Ukiona mtu ana story mbaya kuhusu Mungu wewe usisikilize. Nishawazuia. Unamsikiliza, unafikiri kumsikiliza au support wewe? Hata kama uta support kimi roho yako imesha support, maana roho imesikia. Kwa hiyo lazima itaongea roho. Na kinachohukumiwa ni roho. Hivyo mnapaswa kuwa waangalifu. Hata kwa mtu ameshachoka na imani, anakuambia hivi nawe unamsupport. Kaa mbali naye. Atakupeleka kwenye ziwa la moto. Ametolewa kwenye ziwa la moto akamata kwenye amefunga makali. Amefungwa minyororo, yuko kwenye moto. Kafunga minyororo. Yuko kwenye ziwa la moto anawaka. Mpaka Mungu atuonyesha maishara makubwa kama haya. Tuelewe huyu ni Mungu. Tuelewe huyu ni Mungu na tuepuke mabaya. Tuepuke mabaya. Tuepuke giza mabaya. Tuepuke dhambi. Tuepuke maneno ya vinywani. Tuepuke marafiki wasiopendeza Mungu. Tuepuke. Wewe umeshajua kweli, alafu anakuja sasa mtu ambaye ni mchanga wa imani, anakutoa kwenye imani. Anakuingizia vitu vya wakati unajua ni mchanga. Unavibeba vile vitu vinakugonga tu, unaujua ukweli wa Mungu huyo. Songeni mbele. Tetea roho yako kuliko chochote. Mimi nawaambia, teteeni roho. Teteeni roho kuliko chochote. Songeni mbele. Muwe mnafuata matamko ya kiongozi. Muwe mnafuata, mimi ndio kiongozi wenu na siwezi kuwapeleka motoni, siwezi kuwapeleka kuzimu, nitawapeleka katika njia sahihi salama. Na ndio maana nawapa maelekezo mazuri ili mfike salama. Mfike salama kwenye utukufu wa Mungu, mfike salama kwenye kusudi la Mungu, mfike salama kwenye baraka za Mungu, mfike salama kwenye ufalme wa Mungu, mfike salama kwenye neema ya Mungu iliyoko duniani ambayo tunaiendea sasa, tufike salama. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kukuongoza kwa ametumwa na Mungu kabisa eti akupeleke motoni, akuvuta kupeleka motoni. Haiwezekani. Ndio maana apanga njia. Unamwona mtu huyo ameshavamiwa na roho chafu, kashavamiwa. Unashibana naye tu. Unashibana naye katika kashavamiwa. Hata stories zake tunazijua kabisa hizi stories. Hizi stories za kuzimu hizi. Unazijua kabisa stories za kuzimu, lakini bado unamsikiliza yule mtu. Na bado unakuwa unashibana naye. Kwa lazima akutupe. Yeye anatupwa na wewe unatupwa. Kwa sababu umeshafundishwa, umeelekezwa. Ichunge roho yako. Chungeni roho zaidi ya kuchunga vyote. Umeelewa? Chunga. Mungu amemwambia Isaya, iangalieni dunia mnayoing'ang'ania. Hebu ona hilo neno. Ona hilo ni neno dogo lakini lina ukubwa wa kiwango kikubwa sana neno. Iangalieni dunia ambayo mnaing'ang'ania ilivyo. Afu angalieni mbingu yangu, angalia sasa maisha haya. Afu muangalie ambapo mnapang'ang'ania nyinyi. Palivyo padogo na peusi. Sasa alafu ingieni, angalia sasa huku kwenye maisha ya milele ya baraka za ya palivyo. Angalieni mnapokwenda ni pale na mnapotoka ni hapa. Anaonyesha Isaya akaonyesha pote. Mnapoenda ni hapa panang'aa, panameremeta. Mnapotoka ni hapa pana giza zito.
Mungu mpaka anakuchambulia hayo. Mpaka Mungu anakuchambulia hayo. Anakuchambulia. Kumbukumbu la Torati limeandikwa. Chagua, mbele yako kuna laana na mbele yako kuna baraka. Imeandikwa Kumbukumbu la Torati 30. Chagua, kuna laana mbele yako ya milele na kuna baraka mbele yako ya milele. Chagua, unachagua kipi? Ukichagua uzinzi umechagua laana ya milele. Ukichagua malumbano na uzinzi nini? Laana ya milele. Ukichagua vitu visivyompendeza Mungu na kumponda mtu, laana ya milele. Ukichagua mema, baraka ya milele. Chagueni sasa, watumishi wa Baba mlioko hapa, chagueni. Watu wengine kama watoto wao wamepotea kwa kutumika. Yaani wanatumika, yaani wewe, hey, maisha yako ndio itakayoishia hapo. Anamwampigia simu mtoto wake, anamwambia maneno kama hayo kwa Mungu. Kwa anamtoa kwa Mungu. Wewe kitendo yako wewe, shauri yako, utaisha maisha mpaka lini wewe? Kitendo yako wewe, sio anapiga simu anamwambia hivyo hivyo. Nani amesema kama Mungu anavunja ndoa za watu? Ndoa iliyovunjika hata kama ukitetea, kama sio mpango wake itavunjika. Itakufa. Wangapi walitoka hapa kwa ajili ya ndoa na zikafa? Na leo wanaume hawana. Utaishije? Maisha ya dunia, mwili, dunia hiyo, dunia serusi. Dunia sekunde, kesho ipo, kesho ipo. Kwa hiyo unamchagulia sasa aende akaishi na moto wa milele. Utaishije wewe? Shauri yako. Mimi ndio nakwambia, mimi ndio mzazi wako. Ndio nakwambia sasa. Hii na mzazi yuko hapa na ni kibana ni kiongozi. Yuko hapa ibadani sasa hivi yuko hapa ananiangalia. Anamwambia binti yake hivyo. Anamvunja kumtoa kwa Mungu. Ili akawe nani? Akawe nani? Chokola. Hawa akaenda. Mtu ameona nuru kubwa, kaona neema kubwa, kasikia sauti za Mungu za ajabu, anakaa na ajabu, unamtoa. Kasema na Mungu mambo makubwa mazito na magumu, unamtindikizia maneno mabaya wewe mzazi, na wewe uko huko. Hivi hata Mungu atakupa, atakuweka katika hatua gani? Atakuweka katika hatua gani? Yeye anajenga watumishi, wewe unabomoa mzazi. Wewe ni Mungu tu aliweka tumbo, aliweka tu mbegu humo kwamba huyu mtoto azaliwe kwako, lakini sio mali yako. Watu wote ni mali ya Mungu, sio mali ya mzazi. Au unasema uongo? Mzazi ana mbingu. Mzazi anaweza kupeleka mbingu sifu na kuabudu. Mungu ametuweka tutoke kwenye matumbo ya wazazi tu, lakini mzazi hawezi kukutenga na uso wa Mungu wala mume. Kama ni mpango wa Mungu, mume wako utaishi naye. Kama sio, kwani wangapi duniani kwa nafunga ndoa na wamjizu wale? Na wanahangaika mahakamani wangapi ambao wanavunja ndoa mpaka leo wanaenda kuleana kule. Wanapeleka mtu kuleana yatima. Wazazi wamewakataa watoto na wamjizu Zumaridi. Wangapi? Leo hii mwambie kama Zumaridi atavunja mji wako. Unatoa kinywa chako. Mimi ndio siku nyingi hapa najua. Wewe wajuzi umekuja tu hapa juzi juzi wewe. Unasema nini wewe hapa? Uharibu mji wako. Sina na nini? Unamwambia mtu anayesema na Mungu mambo makubwa, anayeona maono mazito, unampigia simu, unamvunja moyo, unamteketeza, unamtoa hata ambao Mungu ameyatenda kwake akiyaharibu. Hizo ndio pingu ambazo umeshikiliwa. Pingu hizo. Fanya biashara wewe. Sina na nini? Sina nini? Unamtoa mtoto eti afanye. Hebu umesahau alipokuwa. Umesahau jinsi alivyoleta hapa. Ulivyomleta hapa alikuwaje? Biashara alifanya pia hajaja hapa. Unamtoa kwa Mungu na Mungu ameshamsuka. Amesukika, amenyooka, amekuwa na mtumishi wake, amekaa chini, ametulia kwa Mungu. Anamtumikia Mungu. Sio kipindi anatumikia dunia ilimchakaza, ikamharibu dunia. Unamfanyia Mungu hivyo. Mimi ndio mama yako. Mama tu wewe.
Umemtoa mtoto kwenye kiuno chako, lakini mali ya Mungu. Kila binadamu mali ya Mungu. Mali ya Mungu. Hata wewe leo upo, kesho umekufa, wewe mwenyewe mzazi utaenda kusema nini mbele za Mungu? Na una njia unayoiendea ndio njia hiyo ambayo umemtoa mwanao, na ndio unakufa unaenda kwenye njia hiyo. Tunamfanyaga Mungu kama chokola. Tugeuke, tutapigwa laana na Mungu za ajabu. Tuache kabisa. Kama ameamua kumtumikia Mungu mtoto, mwache amtumikie Mungu. Ameiona dunia imemchosha, ameizungukia, kabinuka, amezaa na kuzaa kule nje, kafanya nini, ameamua kutulia. Tena wewe mzazi furahia, furahia. Bwana katika mizunguko yake akapata hata magonjwa akayapata. Wewe mzazi ukaanza tena kufanya kuingia sana. Shika imani. Sisi imani tunaijua. Sisi na miaka mingi hapa. Sisi tunajua imani. Unamwambia nani anamjua Mungu? Binadamu gani anamjua? Hata mimi mwenyewe Ismaili hapa sijamjua. Na ndio yuko ndani yangu. Lakini bado mpaka leo nashangaa matendo yake, natetemeka na kuogopa. Na yumo ndani yangu. Lakini bado sijamzoea. Bado simjui na sitaki kumjua. Hamjua Mungu wewe? Utajua kiumbe. Kiumbe utakijua kisichozaliwa, ambacho kijabebwa mimba, hakina mjomba, bibi, babu, mama, utakijua kiumbe. Hata mimi sitaki nikijue zaidi, maana nitakizoea, sitaki. Hicho kidogo ambacho Mungu alinifunulia kumjua kinatosha. Sitaki niendelee kumjua Mungu. Wewe ukamjua Mungu kabaki salama. Imani tunaijua imani. Tunaposema imani tunaijua, tayari umeingia pingu pale pale. Wewe utamjua Mungu. Mimi mwenyewe hata mambo tu ya Diana sikuyajua. Ilikuwa ni siri yake wewe mwenyewe Mungu. Amekuja kutuambia hapa, kumleta Diana hapa kumziisha leo mimba. Hatukujua kama mtoto anakuja kutimiza ahadi. Tulijua. Kuna jambo gani nawafundisha nyinyi watoto wangu? Bwana walekea wazi nawaambia. Nilijua mimi haya mambo, lakini amekuja kama kuna hiki. Sikujua. Ogopeni. Nimesikia kitu changu. Ogopa kuisema imani. Ogopa kuisema imani. Sasa na mama Mariamu alijua kama yuko motoni. Sasa anasema mama watu maono. Tena makubwa Mungu anasema ni mazito na yanatokea. Sasa anajua alienda mwaka gani jehanamu. Alienda ameenda, alijua ameenda mwaka gani kwenye ziwa la moto. Lakini je, alikuwa anajua na ishara mwilini, alipata ishara yoyote? Hakupata ishara yoyote kwenye mwili wake kama alikuwa motoni. Alijiona mimi ni mtumishi wa Mungu, niko salama salimini, naona maono pale kanisani ni hivi na hivi, lakini hakujua kama yuko kwenye moto wa milele, hakujua. Amekuja kujua kwa moto baada ya kwenda kwenye maombi kwenye chumba cha madhabahu, madhabahu kuu, ndipo taarifa ikatoka pale, wasaidiwe kwanza hawa, maana hata mwanga wangu hawataupokea. Watoke wapo katika ziwa la moto hawa watatu, na aliyewapeleka ni huyu. Makampani ya kuongea ongea na wazuiaga. Sasa kibinadamu huwezi kujua, kibinadamu kimwangalia mtu ni mtumishi mkubwa, huwezi kujua, kumbe ameshakwamishwa. Songa mbele kabisa, acheni mabaya. Nimeelewa mtumishi wa Mungu? Acheni mabaya. Mimi ni kiongozi mwema kwenu. Acheni mabaya. Nihurumieni hata walilia mbele za Mungu. Nihurumieni hata walilia mbele za Mungu. Nihurumieni. Dhambi zinamfanya hata mtu atembee na laana. Dhambi zinafunga mpaka uchumi. Dhambi zinaharibu baraka zako. Dhambi ulikuwa na baraka zinaharibika. Dhambi maana ukipiga giza kuna kitu gani kizuri kitafanyika kwako kitaenda. Dhambi inafunga maendeleo. Dhambi inafunga karama yako. Dhambi inafunga baraka zako. Dhambi inafunga mwanga kwako. Unafungwa, unazeeka na dhambi. Dhambi ni giza.
Kiroho anapepea, kimwili anapepea, kiroho anapepea, kimwili anapepea, hajawahi kurudi nyuma kamwe, kwa sababu hana dhambi. Hana dhambi, hana. Ni kujitakasa muda wote, masaa yote, anytime. Usikie mimi sijitakasa, najitakasa muda wote, natembea najitakasa, kitembea najitakasa, na utafuta utukufu wa Mungu, na utafuta uwepo wa Mungu, na mtafuta Mungu muda wote. Network inasoma nzuri mbele za Mungu. Kwa hiyo unaona mimi nazidi kwenda tu mawimbi. Sirudi nyuma. Milango inakwenda tu, baraka zinaenda tu. Naenda tu, sigeuki, sirudi nyuma. Sababu nazidi kwenda kwa sababu sina kigingi cha kuzuia baraka zangu. Sina giza la kuzuia baraka zangu. Sina giza. Mungu akiniangalia macho mkiona kwenye moyo mnaona nawaka mwanga, nawaka. Nimeshika fimbo, nimevika mavazi, vazi langu ni safi, sijachafua. Lakini Mungu akipandeka kuangalia vazi lako limechafuka, limeharibika, limechafuka, maneno mengi, maziaka, manini, masengenyo, mauzinzi, matamanio, manini, takataka kibao zimefunika vazi lako. Kila mmoja hapa ana haki mbele za Mungu. Kila mtu aliyekaa hapa ana haki yake kwa Mungu. Amen. Kila aliyekaa hapa ana nini? Ana haki. Ndio maana umekaa hapa, una haki. Sasa ili haki yako itendee haki, ndio unaanza kupewa njia sasa, ili haki yako ambayo Mungu amekupa itendewe kazi ile haki. Ndio unapewa njia na formula ili ukutanishwe na Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, haki yako upewe sasa. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Baba yetu Mungu chini ya jua. Kila mtu ana haki ya Mungu. Tuna haki ambayo tumekombolewa. Tuna haki. Maana Mungu anasema, kwa nini Mungu anaongea vitu vikubwa hivyo kwenye maono? Sababu tuna haki. Tuna haki sisi. Ndio maana anatuletea maujumbe makubwa kwa sababu tuna haki. Tupewe maonyo, tupewe sauti zake, tuna haki. Ndio maana yanakuja maono makali, maonyo makali, yanakuja, zinakuja nguvu kubwa kututakasa, kwa sababu sisi tuna nini? Tuna haki kwa Mungu. Hataki Mungu tupotee, hataki Mungu tuangamie. Labda upotee kwa kutaka wewe, nimepotea kwa sababu hutaki kufuata ile njia uliyopewa na Mungu. Upotee kivyako. Lakini Mungu anakupatia haki yako, anakupa na anawekea. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Tubarikiwe na Mungu chini ya jua. Tunatazameni haya yote. Wakati unatoa sadaka hapo, sauti ya Mungu imeniambia hivi: wewe ambaye umeandika dhambi zako zote uzikusanye. Amesema Mungu zikachomwe madhabahu. Umeona maajabu? Wewe ambaye umeorodhesha, niliwaambia Ijumaa hapa, andikeni makosa yenu yote ambayo umeyakosea mbele za Mungu, myaorodheshe, yaende kule juu kwenye madhabahu, yaende yakachomwe. Hebu ona Mungu sasa anavyokutaka wewe. Yakateketee, yafutike kabisa kwenye kumbukumbu ya Mungu. Huo ni upendo mkubwa sana. Umeenda kwa waganga, umefanya nini? Umefanya uzinzi, umesema uongo, ili yakachomwe yasikumbukwe tena, yakateketezwe, ili yakuachie mwanga wewe, hata maisha yako yaone mwanga, uwe na mwanga. Maana hayo yote imekuwa giza kwa maukuta, mavikingi, makiriri yamekaa juu juu yako, yaletwe kule tukayanenee maneno, halafu tunayachoma kwa kusindikiziwa na maneno, ili shetani anayekufanya ufanye hayo achomeke. Nimeeleweka mtumishi wa Mungu? Shetani anayekufanya uyafanye hayo achomeke. Tunayatamka maneno pale, tunateketeza dhambi kwa kuomba, kwa kutamka maneno, kisha tunachoma dhambi zako.
Apewe sifa mfalme Ismail. Ona sasa mzazi uliye naye wewe. Hapo nimekaa hapo. Nasikiza maombi hapa. Nikaambiwa choma ya maombi yakachome moshi wenu, shetani apate adabu zake. Anayekufanya ufanye kwani ni wewe? Nani anapenda kufanya dhambi humu? Na anamwona Mungu kwa uso mkubwa kiasi hiki, ila kuna roho zinakuvamia ukuta umeshafanya.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.